Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na goli pekee la Fiston Abdulrazak, ingizo jipya la Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Kengold limeweza kuipa ushindi Dar es Salaam Young Africans na kutinga katika hatua ya 16 bora ya michuano ya Azam Sports Federation Cup. Kengold wakicheza mchezo mzuri kabisa wa kujihami wameweza kuizuia Dar es Salaam Young Africans kupata kalamu kubwa kabisa ya magoli na hivyo Dar es Salaam Young Africans kuibuka na ushindi wa goli hilo 1-0, ambapo goli hilo limefungwa kwa njia ya penalti baada ya beki wa Kengold kuweza kuunawa mpira katika eneo la 18 na hivyo Fiston Abdulrazak kuweza kuiandikia bao pekee Dar es Salaam Young Africans linaloipeleka Dar es Salaam Young Africans katika hatua ya 16 bora ya michuano hiyo ya Azam Sports Federation Cup ambayo bingwa ataweza kuiwakilisha nchi katika michuano ile ya kombe la shirikisho. Huku Carlos Carlinhos akipata umeme, ina maana alipewa kadi nyekundu ambayo itamweka nje hadi michuano ya ligi kuu Tanzania bara. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe chaneli yetu. Asante sana.